Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imevialika vyombo vya habari ambavyo vyenyewe vinahitaji ama vina nia kuchapisha ama kutangaza habari wakati wa kupiga kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sasa kupitia Tume Huru ya Uchaguzi Tanzania wameweka hii hapa taarifa yao ya mwaliko huo kwa vyombo vya habari, ambapo taarifa hii imeandikwa: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Tangazo la mwaliko kwa vyombo vya habari vyenye nia ya kuchapisha au kutangaza habari wakati wa kupiga kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa kuzingatia kifungu cha 26 cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na 2 ya mwaka 2024, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inatoa mwaliko kwa vyombo vya habari vyenye nia kuchapisha au kutangaza habari wakati wa kupiga kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo. Chombo cha habari kinachohitaji kuomba kibali kinapaswa kuwa na sifa au vigezo vifuatavyo. 1. Kiwe kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria ya huduma za vyombo vya habari ya mwaka 2016, na 2. Kihakikishe kuwa waandishi wake wamethibitishwa na bodi ya ithibati ya waandishi wa habari na wana press kadi zilizotolewa na bodi hiyo. Maombi yawasilishwe kupitia mfumo wa usajili Accreditation Management System AMS unaopatikana kupitia kiunganishi ama linki hiyo hapo. Maombi yatapokelewa kuanzia tarehe 3 Septemba 2025 hadi tarehe 3 Oktoba 2025. Aidha, maombi yatakayotumwa kwa njia tofauti na mfumo ulioainishwa hayatafanyiwa kazi. Tume haitahusika na utoaji wa rasilimali fedha au rasilimali nyingine kwa vyombo vya habari vitakavyopewa kibali. Imetolewa leo tarehe 3 Septemba 2025 na ikasainiwa hapo na mkurugenzi wa uchaguzi. Kwa hiyo ndio hivyo, vyombo vya habari ambavyo vinahitaji kurusha matangazo wakati wa kupiga kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo kwenye uchaguzi huu, basi vinaalikwa kuomba hivyo vibali kutokea Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Mtazamo wako ni nini? Hii ni taarifa kutokea hapo Tume Huru, lakini pia tuambie hapo kwenye comment. Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.